Mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa Jicho la Uswazi, karibu katika The Feeds, ile section ambayo tunakupa updates zote ambazo zinaendelea hapa town, bila kusahau kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. The Feeds ni kipengele muhimu sana kwako, usikose. Eyo, trending story kwa sasa hivi wiki nzima tangia tumeanza ni issue ambayo inamhusu Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Wiki iliyopita Tanasha Donna alianza visanga kwa kuwa ni mtu ambaye anapost magazeti kupitia Instagram, Insta story yake, na watu wengi walipojaribu kuchambua mpaka Mange alipoingilia kati, waligundua kwamba hayuko sawa na Chibu Dangote. Sasa story imeenda viral zaidi baada ya Tanasha Donna kama mama wa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz, ameondoka, amerudi zake Kenya 254, na kama umefuatilia kupitia peji yake ya Instagram utaona ni mtu ambaye anapost sana uwepo wake Kenya kwa sasa hivi na mwanaye mpendwa Nasibu Junior. Story mpya ni kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye akilalamika sana na ni mtu ambaye akisi vijana, na wengi wamekuwa wakijaribu hata kumtania kwamba umegeuka kuwa mama mtumishi siku hizi kwa vitu ambavyo wanaviandika, ambapo ni tofauti kidogo na kipindi cha nyuma. Jana Tanasha Donna alikuwa amepost nyimbo ya kwake, mashairi ambayo yameandikwa, na moja ya shabiki akasogea upande wa comment na akamuuliza Tanasha kwamba yasije kawa ni mashairi ambayo yanazungumzia kuachana kwenu. Tanasha Donna akachukua hatua kwa kwenda kwenye hiyo comment na kuijibu kwa kuandika kwamba sitoweza kufanya hivyo hata siku moja. Kwa hiyo Tanasha Donna amejiweka pembeni na wale wanawake ambao jambo likitokea tu anapaniki, anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho lazima watu wajue kwamba hayuko sawa na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kama unavyokumbuka, ma ex wote wa Chibu Dangote walikuwa ni watu ambao hawawezi kucontrol hizo hisia, akiwemo yeye mwenyewe Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, ambaye alivyokuwa yuko kwenye situation kama hii alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana status na Snapchat ambazo yanakuwa ni madongo kwa baba mtoto wa kwake. Alikuja Hamisa Mobetto, naye alikuwa hivyo hivyo. Alipopitia misukosuko ya kuachana Diamond akawa ni mtu wa kufanya hivyo, kuposti vitu ambavyo vinaelezea mahusiano yao, moments ambazo walizipitia pamoja na jinsi gani ambavyo anatake action. Sasa kwa Tanasha Donna imekuwa ni tofauti kidogo baada ya kucomment kwa shabiki kwamba sitoweza kufanya hivyo hata siku moja. Yo, swali kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi ni kwamba unajizuia vipi kuepusha kupeleka madongo kwa yule ambaye ulikuwa naye kwenye familia kupitia mitandao ya kijamii? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kukaa karibu na familia ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind, mpaka next time. Yo.